Kala, karibu sana na tuanze ndani ya Shirikisho la Soka Tanzania. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Jamal Malinzi na wenzake wawili Celestine Mwesigwa pamoja na Isinde Isawayo wamepandishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusomewa mashtaka 28 yanayowakabili yakiwemo ya kugushi stakabadhi pamoja na kutakatisha fedha. Mwanamichezo wetu Saidi Kilumanga alikuwa mahakamani hapo na hii ni taarifa yake.
Malinzi na wenzake wamekana mashtaka hayo na kurejeshwa rumande baada ya mahakama kuwanyima dhamana kutokana na baadhi ya mashtaka yanayowakabili kutodhaminika, hivyo kurejeshwa rumande hadi hapo kesi itakapotajwa tena Julai 3 mwaka huu. Watuhumiwa hao Malinzi na Mwesigwa ambaye ni katibu mkuu wa TFF pamoja na mhasibu wake Isinde Isawayo walisomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Wilbrod Mashauri. Baadhi ya mashitaka hayo ni kugushi waraka wa kamati ya utendaji walioonyesha kuwa imeridhia kubadilishwa kwa signatory, watoa saini nyaraka za benki, kutoa fedha, shitaka hilo likiwahusu Malinzi na Mwesigwa. Aidha, katika makosa hayo yaliyosomwa na upande wa mawakili wa jamhuri yakiongozwa na wakili wa jamhuri Dr. Matulemwa Kishenyi, katika madai ya jamhuri wamesema kuwa Malinzi amedaiwa kugushi risiti 20 za kuidai TFF. Shitaka jingine ni la utakatishaji likiwahusu watuhumiwa wote watatu Malinzi, Mwesigwa na Isinde Isawayo, ambapo wanadaiwa kutakatisha kiasi cha dola za Kimarekani 375,418. Jopo la mawakili wa utetezi wakiongozwa na Jerome Msemwa, hata hivyo, wamesema kuwa baadhi ya taratibu zimekiukwa, kwani wateja wao wameshtakiwa na kuwekwa rumande ili hali upelelezi bado haujakamilika kwa upande wa jamhuri.
Wanazungumzia ni credit offense inayotokana na forgery. Kama kuna marisiti yote na documents zote, minutes za mikutano na kila kitu kipo, kwa nini waseme upelelezi haujakamilika? Tumeiomba mahakama hii katika stage hii, katika nchi ambayo tunazungumza kwamba kesi ziende haraka, kesi ije kwa ajili ya kusomewa facts na facts za kesi, sio kuahirisho tena, kwa sababu tunaamini makosa yale ambayo wanashtakiwa nayo ni makosa ya nyaraka ambazo nyaraka wanazo. Kwa nini kesi ije tena kwa ajili ya kuahirishwa? Ndio tumekipinga kwa nguvu zote kwamba si utaratibu wa kisheria.
Ningesema kama wanachama wa Simba watulie, wasipaniki. Kipindi cha usajili hichi viongozi wetu wakuu, rais na makamu wake wanapelekwa lock up. Tusipaniki wanachama wa Simba, tutulie. Vile vile na wadau wa soka tutulie, ni kipindi cha mpito hichi. Lakini madi wako mbele ya haki, haki itatendeka. Mimi ndio ombi langu tu hilo.
Awali katika mahakama hiyo ya Kisutu, viongozi wa klabu ya soka ya Simba Evans Aveva pamoja na Geoffrey Nyange Kaburu nao walipandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa kujibu mashtaka matano yanayowakabili yakiwemo ya utakatishaji fedha. Watuhumiwa hao pia wamekana mashitaka yote matano. Kesi yao sasa itasikilizwa tena Julai 13 mwaka huu. Hivyo viongozi hao wawili wa Simba nao wamepelekwa rumande. Wawili hao walifikishwa mahakamani hapo baada ya kuhojiwa na maofisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambako kumeendeshwa kesi mbili za viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na viongozi wa shirikisho la kandanda nchini TFF. Kutoka hapa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Saidi Kilumanga, Channel 10.